Watazame wa katika hekalu lako wameingia mahali hapa Bwana kwa ajili ya kutafuta uso wako. Usiwanyime Bwana wangu, bali nena na wao. Kuna watu wanapitia Baba, ili hali wameokoka, ili hali ni wa huduma, lakini wanasema bali watasimama na wewe. Wacha ukawapiganie Bwana na kuwatetea Baba, watie moyo Baba na watie nguvu Baba, ili vita hivi walivyo navyo ukawashindanie Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo. Hakika tumeomba sote Bwana na hata kuamini.
Amen. Amen. Haijalishi ni mazingira gani. Amen. Jinsi ulivyoingia mahali hapa, amen. Amini ya kwamba umeingia mahali pasawa, amen. Na ombi lako litajibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usitazame nyuma kuna kuja nini, amen. Usitazame kile kinapitia, amen. Wewe muamini Mungu, amen. Kwa vijana ukamwamini Mungu, amen. Kwa mama ukamwamini Mungu, amen. Kwa wazee ukamwamini Mungu, amen. Yote yanapita, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Wewe mwamini Mungu na yote yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Basi wacha nikabariki hili neno. Amen. Mungu abariki hili neno likatutie nguvu. Amen. Likatutoe kiwango kingine hadi kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ukajijue wewe ni nani. Amen. Haijalishi wewe ni kijana, Mungu alikutayarisha kitambo sana. Amen. Haijalishi wewe ni mama. Amen. Alijua utazaliwa. Amen. Na utaeleza injili ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana kwa ajili ya neno lako Baba, katika jina lako Yesu kamilifu. Ukanitie nguvu Baba kupitia hili neno Bwana, ukanitakase majira haya Baba yaliyokubalika pako machoni Bwana, nami nikisema ni asante, kwa maana wewe ni mtimilifu na ni kamilifu. Ninaamini ya kwamba Baba utaniwezesha mwanzo Baba, ninaomba na hata ninakuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twende katika Isaia 43 anzia hapo 2. Amen.
Amen. Isaia 43 kuanzia 2 inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema wazi, upitapo katika maji mengi mimi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haijalishi ni maji ya mto, haijalishi ni maji ya mabwawa, haijalishi ni maji aina gani. Amen. Maandiko yanasema mimi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananitia nguvu, yanakutia nguvu. Amen. Haijalishi wewe ni kijana, ni mzee, ni mama. Amen. Haya maandiko yakakutie nguvu. Amen. Katika huduma yako ya uinjilisti, ya walimu, amen, ya unabii, ya kuhubiri, Bwana Yesu apewe sifa. Hilo andiko likakutie nguvu. Amen. Ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunaiga wakina Danieli, amen. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja nao, amen. Danieli, Meshaki na Abednego, amen. Mungu alipitia katika mazingira magumu, Bwana Yesu apewe sifa, lakini Mungu akawa pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno likakutie nguvu mwanangu, amen. Usiyumbe yumbe kwa ndoa yako, usiyumbe yumbe kwa kazi yako, amen. Usiyumbe yumbe kwa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, amen. Kwa huduma usiyumbe yumbe, amen. Mungu alikuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenyewe sio Gideon, amen. Yeye mwenyewe anasema nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ni Yesu ndiye alikupa huduma, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tunapitia, amen. Ni vijana wanapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienuliwa unapitia, Amen. Haijalishi ni kule kwenu, haijalishi ni pale unakaa, haijalishi ni kwa jirani. Amen. Ninaamini ya kwamba sikiza hili neno likakubariki na likakutie nguvu. Amen. Haijalishi kuna mitego kushoto kulia. Amen. Ninaamini unavuka ukiwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi kuna ukuta umewekwa. Amen. Ninaamini ukuta unabomoka ukapita. Amen. Na huduma yako ikasonge mbele. Amen. Ni maandiko na neno lina nguvu ya Mungu. Amen. Yeah. Hata Yesu alipojaribiwa, Bwana Yesu apewe sifa. Ilionekana hiyo nyota. Amen. Lakini hawakumuweza. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakumuweza, walienuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wajua, wacha saa hii, kitambo ulikuwa unainukiwa na Yesu akapita, na maandiko yanasema we utapita. Amen. Utapenya, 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 utapenya. Haijalishi ni mazingira gani, utapenya. Ni kwa ndoa utapenya, kwa biashara utapenya, kwa huduma utapenya. Sikiliza hili neno likakubariki, likakujenge. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vile mtu atakuwekea mtego, kwa maana neno limesema wazi ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu rudia kidogo.
Amen. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito, zile shida ulizo nazo, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu hata kugarakisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kugarakisha, yeye atakuwa na wewe. Amen. Usiwe mdhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mtumaini Mungu. Amen. Tumaini hili neno vile linavyokuja. Amen. Hili neno ndio msaada wako. Amen. Hili neno ndio baraka zako. Amen. Baraka zako za kazi. Amen. Hata kule ulikoajiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno ndio baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haijalishi wananena nini, haianzi wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana. Haianzi wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno ndio likakutie nguvu, ukaweze kusonga mbele na ukapite ukiwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikupatie Mathayo, nikugusie Mathayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 27 anzia 1. Achana na wale wananifuata kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Achana na wale wananifuata kwa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Amini hili neno likakujenge na likakupe maarifa. Amen. Asifiwe sana Mwokozi. Amen.
Amen. Mathayo Mtakatifu 27 kuanzia 1 na
Ubarikiwe sana.
Amen.
Ninasemaje?
Amen. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Walijua nyota ya Yesu inang'ara. Kijana hatakuweza, mwimbaji hatakuweza, uwe mama hatakuweza, uwe mwinjilisti hatakuweza, uwe nabii hatakuweza, wakae vikao usiku na mchana hatakuweza, kwa ndoa yako hatakuweza, kule walikuajiriwa hatakuweza, katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, unasikia? Hebu rudia tena Mathayo.
Amen.
Ndio usikie. Hiyo nyota ilikuwa inang'ara, wakajua habari za hiyo nyota, wakataka kuiregesha nyuma. Thank you Jesus. Oh.
Amen. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote
Tena hata si mchana, yaani asubuhi yenyewe, hata hawajakunywa na chai, wakuu wa makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Wale madikoni. Amen.
Amen. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Unasikia? Bwana Yesu apewe sifa. Wafanye juu ya Yesu wapate kumuua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unapangiwa. Amen. Unaendelea.
Kupitia kitabu cha Isaya, amen, hawatakuweza. Amen. Utasonga mbele na Injili, amen. Kama vile wakina Paulo walivyosonga mbele na Injili, Besi wa Tesalonike, wa Galatia, kote wakafika, amen. Kwa maana waliongozwa na Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Wakae kwa vikao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninakwambia maandiko yamesema wazi ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu alikaliwa vikao na akashinda, hata wewe utashinda. Huduma yako utashinda, haijalishi ni mazingira gani, utashinda, utashinda. Uwe kijana utashinda, uwe mhuduma utashinda, kwa uimbaji utashinda, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Walikaa, ilianza kitambo. Mwanangu, sikiliza hili neno. Vikao, wakuu wa makuhani na wazee. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Amen. Wakamfunga, wakamchukua, akampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni mchawi aliyekuroga, ajute. Bwana Yesu apewe sifa. Akajute kule alikozaliwa, amen. Haijalishi ni huko kwenu, amen. Haijalishi ni kule ulikozaliwa, amen. Huko kwa boma yako, amen. Huyo aliyekusaliti, amen, kwa ajili ya ndoa yako, amen, akajute, amen. Aliyekusaliti kwa ajili ya kazi yako akajute. Aliyekusaliti kwa ajili ya biashara yako akajute katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Akajute. Amen. Anayesaliti mtu kwa ajili ya ndoa akajute. Amen. Anayekusaliti kwa ajili ya huduma akajute. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Hilo ni neno limekuja hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Akarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unasaliti damu isiyokuwa na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Sikawe hivyo kwa mchawi wako. Amen. Yule aliyekusaliti kwa ndoa ikawe hivyo. Amen. Yule aliyekusaliti kwa biashara ikawe hivyo. Aliyekukatizia boma yako ikawe hivyo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Endelea.
Amen. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, iangalie haya wewe mwenyewe. Akaondoka akaenda akajinyonga.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema kwa mchawi wako akajinyonge. Hata yule alikukatizia kwa uchumba. Kwa maana huyo ni Yuda Iskarioti, amen. Akajinyonge huyo, amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simkabarikiwe kwa hiyo.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumebarikiwa na neno. Waimbaji, wacha tumwimbie Bwana. Karibuni madhabahuni, waimbaji, tuimbie Bwana.
Pigeni makofi mtumishi wa Mungu.